فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, kuna Arafa mbili katika Uislamu au Arafa ni lazima kufuata Makka tu, yani Saudi Arabia peke yake? Aljawab, hadhihi almas'ala mimma iltabasat ala kathirin mimman la idraka lahu bima'rifati ahkam shar'i. Jawabu, swala hili kwanza kabisa ni miongoni mwa masuala ambayo yamewatatiza wengi katika wale ambao hawakuwa na ufahamu wa ndani kuhusu sheria na hukumu zake katika Uislamu. Wa sababu iltibasihim fi hadhihi almas'ala huwa kathratu almutakallimina fihi mimman la ilma lahum aidan biltakallumi wala bilfatwa. Na sababu kuu pia ya kupatikana utata katika swala hili ni sababu ya kuwepo wazungumzaji wengi sana katika masala ya dini, hali ya kuwa wao si wazungumzaji wa masala ya dini katika misingi ya elimu sahihi na wala si watu wa fatwa. Lidhalika awqa'u al-labsa fi nnasi, kwa hilo wakapelekea sa kuwatia watu katika kuwachanganya. Lakini lau swala hili lingerejeshwa katika maulama na katika vitengo vikuu vinavyohusika na masala ya fatwa katika kila nchi, basi ni swala jepesi sana na wala halina mgogoro wowote katika ufahamu. Na jawabu katika swala hili, kwanza kabisa tunaanza na kubainisha nini maana ya Arafa, kwa maana nini makusudio ile Arafa yenyewe. Ukirudi katika vitabu vya maulama mbalimbali wa madhehebu tofauti katika ahli sunnati wal jamaa wa kadhalika min almadhahib al-ukhra kalibadhiyyati wa ghayriha min almadhahibi, tajid anna yawma Arafa mufassarun kama jaa fi alhadithi bi annahu al-yawm at-tasi'u min dhil hijja. Al-yawm at-tasi', al-yawm at-tasi', laysa al-makan, al-yawm at-tasi'. Tayib. Ukirudi katika vitabu sasa vya fiqhi na maulama mbalimbali katika madhehebu tofauti, madhehebu ya ahli sunna, madhehebu mengine kama madhehebu ya Ibadhi na mengineyo, utakuta kwamba siku ya Arafa imefasiriwa ya kwamba ni siku ya mwezi 9, yani tarehe 9 ya mfunguo tatu, yani Dhulhijja. Na hiyo haina ikhtilafu, kwa maana tarehe au mwezi 9, kwa lugha ya Kiswahili tunasema mwezi 9, yani siku ya 9 tokea kuingia mwezi wa Dhulhijja. Kwanza hiyo ifahamike kwamba hiyo ni siku, na hili ni mojawapo katika sababu za kuweza kuwatia watu katika shaka na wasiwasi kwamba wanaozungumzia kwamba Arafa ni moja tu duniani wametazama kwamba Arafa sehemu, kwamba Arafa ni jabali Arafa au eneo la Arafa liko Maka. Hawakutazama kwamba Arafa ni siku. Kwanza ni lazima utazame siku, kwa sababu siku ndio inakubainishia kwamba je, hapa sasa ibada hii inaanza au bado wakati wake wa kuanza. Kwa hivyo kwanza ni lazima kufahamu kwamba Arafa ni siku. Arafa ni siku kwanza. Walidhalik jaa fi alfatwa kadhalika min shatta ulamai ad-duwal al-islamiyya, minhum ahad ulama al-Mauritaniyin الشيخ منير من موريتانيا، يقول: وقد يقع الإشكال على البعض بسبب اتحاد جميع المسلمين يوم عرفة في الحج في الوقوف بعرفة، وهذا لا إشكال فيه لأن المكان واحد والعبرة فيه برؤية المسلمين للهلال في بلاد الحرمين. أما ما يتعلق بالعبادات الأخرى، بالعبادات التي يفعلها المسلمون في بلادهم، فهي مرتبطة برؤيتهم للهلال لا برؤية بلاد الحرمين إن اختلفت الرؤية، وهذا كالصوم في رمضان، لكن lamma kana as-sawmu la yalzamu fihi ittihadu al-makani kalhajji lam yahsul hadha al-ishkalu fihi. Anasema ya kwamba na inaweza kuingia ishkal kama tatizo, kwa maana kuchanganya watu hivi, inaweza ikapelekea kwamba watu kuchanganya baina ya mambo mbili, baadhi ya watu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu kwamba katika ile siku ya Arafa kwa kule Maka wanakutana watu wote walioko Maka kule katika hiyo siku ya Arafa kwa ajili ya kusimama kisimamo cha Arafa, kwa maana kuwepo katika eneo la Arafa kwa siku hiyo, kwa kuwa wao wote wako Maka. Kwa hivyo Waislamu wa dunia nzima walioko Maka wanakuwa katika eneo moja. Hilo si tatizo, kwa sababu wale Waislamu wote wa dunia nzima wakati ule wapo katika nchi ambayo Arafa ipo, kwa maana eneo la Arafa liko, na vile vile kwamba muonekano wa mwezi kwa kule Maka uliowekana katika tarehe maalumu. Kwa hivyo 9 ya kule Maka imewakutia Waislamu wote, na wao wapo kule katika nchi ambayo 9 hiyo ndiyo ipo. Kwa hivyo lazima watafuata kule wale walioko Maka, kwa sababu wanafuata tarehe ya Maka kwa kuwa wako Maka, si katika nchi zao. Hiyo ndio maana ilivyo. Anasema li anna al-makana wahid, kwa sababu sehemu ile ni moja kwa wao, kule sehemu ni moja, na kinachozingatiwa pale pia ni kuonekana mwezi kwa kuonekana na wale Waislamu wa nchi ile ya Maka katika mji au miji hiyo mitukufu miwili, yani Makkah wal Madina, Maka na Madina tukufu. Ama yanayofungamana na ibada nyingine sasa ambazo wanazifanya Waislamu katika miji yao, nchi zao, ibada hizo zitafungamana na kuonekana mwezi katika nchi zao wao wenyewe kwa mujibu wa nchi zao zilivyo, na si kwa mujibu wa kuonekana katika miji mitukufu ya Maka na Madina, ikiwa itatofautiana katika kuandama mwezi huo. Na hii ni kama saumu ilivyo katika mwezi wa Ramadhani, lakini tu kwa kuwa saumu ni ibada ambayo hailazimishi kwamba watu wote wawe pahala pamoja, kila watu wanafunga katika nchi yao. Lakini hija kwa kuwa wako kule wao ndio imelazimika kufuata tarehe ya kule, kwa kuwa wapo kule katika ile nchi. Kwa hivyo tarehe au mwezi wa nchi ile, kwa maana tarehe ndio tawafanya wao pia wafuate kule, kwa kuwa wao wapo kule, na tarehe hiyo ni tarehe ya kule. Hiyo haina ishkali yoyote. Kwa hivyo hili ni katika utangulizi wa jawabu. Na masala haya ni katika masala ambayo ni masail far'iyya, masala ya ijtihadi za maulama kwa mujibu wa dalili za kisheria pia ambazo zimeashiria katika masala kama hayo, na ndio maana maulama wanakubaliana kwamba i'tibaru al-matali' amrun thabata aqlan wa shar'an, kwamba kuzingatiwa ikhtilafu za miandamo katika ulimwengu ni masala ambayo yanakubalika na yamekubalika kwa mujibu wa sheria, na hata akili na elimu inathibitisha hayo. Sasa ni ajabu kwa anayedai kuwa na ilmu kisha akapinga hili jambo kwamba watu hawatofautiani, lazima wafuate sehemu fulani tu. Hapana. Na ndio maana hata wale watu wa Maka wenyewe katika miezi yote, mwezi wa Ramadhani na katika mwezi wa mfungo tatu, wao hawafuati mwandamo wa nchi nyingine yoyote, hata iwe jirani yao, hata iwe jirani yao hawafuati, wanafuata mwandamo katika nchi yao, na hiyo ndio sunna ilivyo. Hasa ni ajabu kwa baadhi ya watu liwujudi asabiyatin muayyana, kwa kuwepo tu kama vile ushabiki fulani hivi, wakalazimisha kwamba watu wafuate Saudi Arabia, wakati wa maulama wa Makka al-Mukarrama wa Saudi Arabia katika fatwa zao na fatwa ya Lajna Daima, kamati kuu ya fatwa ya nchi nzima ya Maka, wameeleza kwamba kila watu wafuate nchi zao katika masala ya ibada, wasifuate nchi nyingine wala wasifuate nchi ya Maka. Na utaelezea, utabainika sasa ule uzushi wa baadhi ya watu kwamba maulama wamekubaliana wote kwamba lazima siku ya Arafa watu wafuate Maka, yani Saudi Arabia. Hakuna kitu hicho, Hakuna ijmaa katika hili. Wa da'wa al-ijma'i kadhibun min qailihi, na kudai kwamba ni ijmaa ya maulama, huu ni uongo kwa msemaji wa kauli hiyo. Hakuna ijmaa katika swala hili, hakuna ijmaa. Na marejeo ya vitabu yako mengi sana, wale wananukuu kauli kwa kusikia. Bali hata Sheikh Muhammad Al-Arifi alipokuja kutembea katika nchi ya Tanzania, suila mithla hadha suali, aliulizwa suala kama hili la kufuata mwandamo katika nchi ya Makka, na akajibu kwamba kila watu wafuate mwandamo wa nchi yao, na kwamba madama fil baladi muftin fa innahu yuttaba'u qawluhu, midhali katika nchi kuna mufti, basi inafuatwa kauli ya mufti katika nchi ile. Likulli baladin ru'yatuhu, kila nchi ifuate mwandamo wake, ila nchi ambazo zimekaribiana zimeingiliana kijiografia na kimaumbile ya kuzaliwa kwa mwezi na mfano hayo, hao wanaweza kuungana pamoja, lakini si kwamba wafuate watu nchi ya mbali. Hii ni kauli ambayo inazushwa na watu kwamba ni lazima maulama wamekubaliana katika hili. La, maulama wamekhtalafiana. Ipo kauli, naam, ipo kauli, lakini si makubaliano ya maulama wote. Da'wa al-ijma'i batilun asasan, madai ya kwamba hii ni ijmaa ya maulama, itifaki ya wote, haya ni madai ya uongo na ni batili, si madai sahihi. Tayib, vile vile katika kitabu kinachoitwa Al-Mu'tamadu ambacho ni kitabu kinazungumzia fiqhi ya hija na umra, Al-Mu'tamadu fi fiqhi al-hajj wal umra cha Sheikh Ahmad bin Hamad al-Khalili na Said Mabruk al-Qanubi. Hawa ni katika maulama madhehebu ya Kiibadhi. Na pia nitaleta kauli katika maulama wa madhehebu ya Ahli Sunna. Nimetanguliza kabla baadhi ya maulama katika Ahli Sunna, lakini nafuatisha kutaja maulama wa madhehebu ya Kiibadhi ambao ndio kauli inategemewa katika fatwa na ndio kauli ya jumhuri ya maulama hata katika madhehebu ya Ahli Sunna wamethibitisha kuwepo kauli hiyo, na ndio kauli yenye nguvu. Tutaona katika fatwa za maulama pia Ahli Sunna kupitia kitabu kingine hivi sasa. Katika kitabu hicho cha Al-Mu'tamad fi fiqh al-Hajj wal Umra, katika ukurasa wa 247 fi safhati raqam 247, anasema mtunzi wa kitabu hicho ya kwamba tambihun muhimun thani, tambihi angalizo jingine la pili. Anasema la yakhfa alayka ayuha almutaallimu najibu anna min alibadati ma hiya zamaniyatun kasalawati alkhamsi wa siyami Ramadhan, kwamba fahamu mwenye kujifunza, mwenye kufahamu vizuri ya kwamba hakika ibada miongoni mwazo zipo ibada ambazo zinahusiana na wakati maalum, wakati si pahala, wakati, kama vile sala tano. Sala tano ni ibada kwa wakati maalum kwa kila watu na pahala pao walivyo. Wasiyami Ramadhan, na saumu ya Ramadhan vile vile ni ibada kwa mujibu wa wakati kwa kila watu kwa pahala pao walivyo. Hiyo ni sehemu ya kwanza katika aina za ibada zinafungamana na wakati. Wa minha ma hiya makaniyatun katahiyati almasjidi wa manasiki alumrati, na miongoni mwa ibada hizo pia ziko ibada ambazo zinafungamana na pahala, kama vile sala ya kuamkia msikiti au sunna ya kuamkia msikiti. Ukiingia msikitini, jambo la kwanza rakaa mbili za sunna, sunna ya kuamkia msikiti. Na vile vile ibada ya umra ni ibada inahitaji pahala maalum, swala la muda liko mbali. Wa minha, na miongoni mwa ibada hizo vile vile ma huwa zamaniyun makaniyun kalwuqufi biarafa, na ziko ibada ambazo zinakuwa zinafungamana na wakati na pahala, vitu viwili pamoja hapo, wakati na pahala kwa wakati mmoja, kama vile kusimama Arafa. Kwa maana wale walioko Maka kisimamo chao cha Arafa kinafungamana na siku, yani wakati, na pia pahala, kwa kuwa wao wapo kule, kwa sababu haiwezekani mtu akahiji yuko nje ya Maka.
Haiwezekani mtu akasimama Arafa Tanzania au Uganda, Kenya na nchi nyingine, hawezi, kwa sababu ile ni ibada kwa inahitaji wakati na pahala. Lakini somu ya Arafa haihitaji pahala. Somu yaumi Arafa la yahtaju ila mahallin, ila makanin, liannahu ibadatun zamaniya. Somu ya Arafa haihitaji pahala, inahitaji siku, na siku ipo kila pahala. Kwa hivyo watu wanaozungumza katika masala ya dini kwa hamasa na ushabiki mkubwa, wengi wao hawafahamu masala haya. Wamechanganya baina ya ibada za wakati na baina ya ibada za pahala na baina ya ibada za wakati na pahala. Hawa ni watu ambao wanachanganya watu na kuwasababishia kuona kwamba dini ya Uislamu haina mwelekeo, kumbe mwelekeo wao ndio hawana. Yuharifuna alkalima an mawadhi'i wa nasu hadha mimma dhukiru bihi, wanabadilisha na kupotosha maelezo kutoka pahala pake na kubadilisha yaliyokuwa yamo katika maandiko kwa kutamka yaliyokuwa sio. Kwa hivyo katika Mu'tamad akasema baadaye kwamba wa adamu al-ma'rifati bihadha at-tafriqi baina anwa'i al-ibadati qad awqa'a al-ba'dha fi labsin wa sara ilayhi min khilalihi al-wahmu falam yufarriq baina al-wuqufi bi'arafata wa baina siyamihi fi al-mi'adi. Kwa hivyo kwa kuto kuwepo na utambuzi na maarifa na ujuzi wa kutofautisha baina ya aina za ibada hizo tulizotaja hapo mwanzoni, basi hiyo imewaingiza watu baadhi yao katika kuchanganya sana na wakawa katika hali ya kuwa na wahmu, mambo ya dhana dhana tu hivi, mambo ya kukosea kosea tu hivi, kwa sababu hawakutofautisha baina ya kusimama Arafa na baina ya kufunga saumu katika wakati wake maalum. Fasiyamu yaumi Arafata ibadatun zamaniya tushra'u li ahli al-afaqi fi hadha al-yawmi bighadhi an-nadhari 'an al-makan alladhi yujaduna fihi, ay ma'a ihtimali ikhtilafi zamani hadha al-yawmi min makani li akhar, kwamba somo ya siku ya Arafa au somo ya Arafa ni ibada ya wakati, na ibada hiyo imewekewa sheria hata kwa watu wa miji ya mbali nje ya Maka wafunge katika siku hiyo ya 9 bila kujali kwamba wao wako pahala gani, kwa maana wao wanafunga pamoja na kuzingatia yale ambayo yamo katika tofauti ya miandamo kwa mujibu wa wakati na siku na pahala ambapo wao wapo. Intabihi ayuha almuslim, zingatia sana Muislam, usichanganywe na waliokuwa wanazungumza pasi na kuwa na ilmu. Tunaendelea. Amma alwuqufu biarafata, amma kisimamo cha Arafa, kwa maana kwa waliokuwa Maka. Amma alwuqufu biarafa, amma kisimamo cha Arafa, fahuwa ibadatun zamaniyatun makaniyatun, hiyo ni ibada ya wakati na pahala, yote mawili pamoja. Tushra'u yauma Arafata, ibada hiyo imewekewa sheria kufanyika kwa walioko Maka kule siku ya Arafa, fil makani almarufi bi Arafa, katika sehemu ambayo inajulikana hasa kwamba hii ndio Arafa yenyewe, ai hasba tawqiti dhalika almakan, kwa maana kwa kuzingatiwa wakati na tarehe kwa watu wa kule, kwa kuwa wao wapo kule. Kwa hivyo zingatia sana hili, na mengineyo yako mengi sana kuzungumza, lakini zingatia sana hilo. Na ndio maana masahaba radhiallahu ta'ala anhum walifahamu ikhtilafu katika masala ya kuwepo nchi tofauti, lakini wakawa wanafuata yale ambayo amewaamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hiyo ndio sunna, kwamba watu watazame mwezi katika nchi zao. Na Ibn Abbas radhiallahu anhuma katika sahihi pia alisema vile, baada ya kuwa hakufuata mwandamo wa nchi nyingine ya Sham, Syria kule, hakufuata mwandamo ule, japokuwa ameambiwa kule umeonekana mwezi na ameuona Muawiya kiongozi wa Sham, na wameuona Waislamu na wakafunga, lakini akasema kwamba sintoacha kufunga mpaka nikamilishe siku 30 au niuone mwezi au tuone mwezi. Kisha akasema mwisho yote kwamba Haya, hivi ndivyo ambavyo ametuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni ajabu watu kukhalifu sunna kwa makusudi, kisha kudanganya watu kwamba hii ndiyo ijmaa ya maulama. Hakuna ijmaa katika hilo. Hiyo ilikuwa ni katika maelezo mengi katika hayo ni kutoka katika kitabu cha Al-Mu'tamad, na fatwa iko wazi kabisa na wala haina vumbi katika ufahamu fatwa hiyo. Tunarudi katika masala hayo hayo. Upande wa pili kuna kitabu kinachoitwa Kitabun Smuhu Ash-Shamilu limasaili siyami wal-i'tikafi wa Lailatul Qadri, kwamba kitabu hicho kinajumuisha maelezo yanayohusu saumu, itikafu na usiku wa Lailatul Qadri, lakini ndani yake pia yametajwa maelezo yanayohusu ikhtilafu za mwezi au ikhtilafu za mwandamo. Tayib, limekuja swala, kitabu hiki mtunzi wake ni Sheikh Abi Malik Tawfiq ibn Muhammad ibn Nasr Al-Bu'dani. Ndani ya kitabu hiki ukurasa wa 50 limekuja swala kwamba ikiwa mwezi idha raahu al-hilal idha raahu ahlu baladin fahal yalzamu saira albiladi alislamiyyati asawmu, kwamba ikiwa watauona mwezi watu wa mji fulani, je, itawalazimu watu wa miji yote ya Kiislamu wafunge? Kwa masala ya kufunga wakati ule. Almuhimu, tunaingia katika maudhu ya kwamba alisema katika fatwa ya kwamba la yalzamu jami'u albiladi alislamiyyati sawm, kwamba haiwalazimu, hilo kauli ya mwanzo, haiwalazimu watu wa miji yote ya Kiislamu kufunga somu kwa sababu ya kuonekana mwezi katika nchi moja. Innama yalzamu albilad alislamiyya almuttafiqata fi matla'i alhilali ma'a hadha albaladi, isipokuwa tu itazilazimu zile nchi ambazo zinaafikiana nazo katika kuandamwa kwa mwezi katika zile nchi jirani zilizopakana nazo, ndio zinaweza kuwajibikiwa na hilo. Kama vile mfano kwa Tanzania, indana Kenya, indana Uganda, indana Tanzania, hizi ni nchi ambazo zimepakana, na mfano wa nchi kama hizo katika nchi za Afrika Mashariki. Tunaweza kufuata katika mwandamo wa nchi nyingine jirani yetu kwa sababu tumepakana na tuko pamoja. Amma albuldan almukhtalifatu ma'ahu fi almatali'i au fi almatla'i fala yalzamuhum as-sawmu liruyati ahli hadha albaladi kalhijazi ma'a al-Iraqi au alhijazi ma'a al-Sham. Akasema kwamba ama miji mingine, yani nchi nyingine ambazo zimetofautiana nazo katika kuandama machomozo ya ule mwezi, basi hailazimu kwa zile nchi wao kufunga kwa sababu ya kuonekana mwezi katika hiyo nchi. Mfano Al-Hijaz, Makka na Madina, haiwezekani kufuata nchi ya Iraki au Iraki kufuata nchi ya Makka, au nchi ya Makka na Madina kwa maana Al-Hijaz pamoja na nchi za Syria, Sham. Akasema baada ya hapo kwamba wa hadha alqawlu huwa al-asahhu inda shafi'iyyati wa huwa wajhu lilhanafiyati wa wajhu lilhanabilati wa qawlu li ba'd almalikiyya, kwa maana hii kauli ya kwamba kila watu wafuate nchi yao wasifuate nchi nyingine ambazo wametofautiana katika masuala hayo ya matali'i, ni kwamba hiyo ndio kauli iliyokuwa sahihi zaidi, inayotegemewa zaidi, yani katika fatwa katika madhhabi ya Imam Shafi'i. Na hiyo pia ni moja katika njia za fatwa na ndio kauli pia katika moja ya kauli katika madhehebu ya Hanafi na vile vile katika madhehebu ya Hanbali na katika kauli pia ya baadhi ya madhehebu au maulama katika madhehebu ya Malik. Na uko shahidi katika hayo ni mwingi mrefu tu katika Qur'ani na katika Sunna. Kwa hivyo kwa mukhtasari yote, ili nisirefushe jawabu ya swala hili zaidi ya hapo, ikhtilafu za maulama zipo, lakini hakuna ijma'i kwamba maulama wote wamekubaliana kwamba watu wafuate nchi kadhaa. Hakuna kitu hicho. Ikhtilafu za maulama zipo kwa kauli tatu mashuhuri, na yenye nguvu zaidi ni hiyo. Na hiki kitabu ni katika maulama wa ahli sunna Na fatwa ya Sheikh Muhammad ibn Salih ibn Uthaymeen imo pia katika maelezo, hata katika masala ya siku ya Arafa alizungumza katika fatwa zake. Rejea katika kitabu kinachoitwa Fatawa Siyami, Fatawa Muasira, Fatawa Nasi, Fatawa Siyami, Fatawa Muasira cha Dr. Abu Ammar Mahmud Al-Misri, au katika Majmuu al-Fatawa ya Sheikh Muhammad ibn Salih ibn Uthaymeen Al-Uthaymin, ambaye ni katika maulama wa Ahli Sunna mashuhur, na wengi wanaosema hivyo wanadai kwamba wao ni wafuasi wa imamu huyo au maimamu hao, lakini mwisho wa yote ni kwamba inabainika wazi kwamba wao wanayasema yale ambayo maimamu wao hawakuyasema, na hili si sahihi, ni kuwazushia maimamu yale ambayo hawakuyasema, na vitabu vyao viko wazi. Tazama vitabu hivyo, ni vyepesi kuvipata. Tazama nini kauli iliyokuwa sahihi, usidanganyike na kauli za kimitandao kwa kuwa fulani kasema, kwa kuwa yeye yuko hivi. Hapana, angalia yule ambaye ameandika fatwa zile, na ndio mwanachuoni mkubwa ambaye ana haki ya kufuatwa kwa kuwa ana ilmu na anachokisema, si kwamba amenukuu tu kutoka mwingine, bali amesoma dalili za kisheria na akajitahidi kuzifahamu na kupitia ufahamu mwingine wa maulama mbalimbali kabla yake mpaka kufikia masahaba na sunna na Qur'ani, kisha akatoa fatwa kwamba hivi ndivyo sahihi. Na hiyo ndio kauli ya maulama wa Makka kwamba hakuna ulazima wa watu kufuata nchi ya Makka katika saumu, hata katika siku ya Arafa hakuna ulazima. Kila watu wafuate tarehe zao katika nchi zao. Tayib, angalia sasa mwisho wa maelezo katika ukurasa wa 54 kitabu hiki kinachoitwa Ashamilu limasaili siyami wal i'tikafi mpaka mwisho, cha Sheikh Tawfiq Ibn Muhammad Ibn Nasr Al-Bu'dani, ukurasa 54. Anasema at-tarjihu, sasa kupasisha rai, kwamba rai iliyopasi zaidi, iliyopewa hukumu ya kushinda zaidi katika nguvu ya hoja, baada ya zile rai tatu ambazo sikutaja zote, lakini kuna kauli tofauti, lakini kubwa yao ni hiyo tuliyotaja mwanzo. Anasema atarjihu, kupasisha rai sasa baina ya rai tatu kwa mujibu wa dalili za kisheria. Anasema adillatul jumhuri wa adillatu man qala bi'tibari ikhtilafi al-matali'i jami'uha qawiyatun kama huwa dhahir, kwamba dalili au hoja za jamhuri ya maulama na hoja za waliosema kuwepo ikhtilafu za matali'i za miandamo, dalili zote zina nguvu, zina hoja yani. Lakini sasa hoja zinatofautiana na nguvu yake inatofautiana, zote zina nguvu, lakini nguvu inatofautiana. Tayib, anasema وقد قالت هيئة كبار العلماء في المملكة العربية السعودية في هذه المسألة اختلف العلماء على قولين، فمنهم من رأى اعتبار المطالع ومنهم من لم يرى اعتبار اختلاف المطالع. Kwamba maulama, hii ni kauli ya kamati kuu ya maulama wakuu wa mamlaka ya Kiarabu ya Saudi Arabia katika masala haya ya ikhtilafu za miandamo, kwamba masala haya maulama wana kauli mbili ndani yake. Wako waliozingatia kwamba tofauti za miandamo ziwepo na wako waliozingatia kwamba hakuna tofauti katika miandamo. Lakini kamati kuu ya fatwa ikasema waraat anna i'tibara ikhtilafi al-matali' wa adama i'tibarihi min al-masail an-nadhariyati allati lilijtihadi fihi majalun, kwamba na kamati hiyo kuu ya maulama wa Maka ikaona kwamba kauli ya kuzingatia machomozo au miandamo ya mwezi na kutozingatia, hii ni katika masala ambayo yanataka kutazamwa kwa ijtihadi. Kila wa maulama wafanye juhudi ya kutafuta masala hayo kihukmu kwa mujibu wa elimu waliojaliwa kuwa nayo, na wawe wanajitahidi na kutoa rai, kwa sababu ni masala ambayo yanaruhusu kutoa rai ndani yake. Waraat, na kamati hiyo imeona vile vile kwamba adama itharati hadha almawdhu', kutoanzisha kama vile ikhtilafu na kuchanganya watu katika masala haya, kutovurumusha hili swala, kutoliletea ile Mtafaruku katika umma swala hili, katika maudhui hii. Kwa hivyo nini kifanyike? Anasema wa an yakuna likulli dawlatin islamiyatin haqqu ikhtiyari ma tarahu biwasitati ulamaiha min ar-ra'yaini al-mushar ilayhima fi al-mas'alati idh likulli minhuma adillatuhu wa mustanadatuhu. Hii ni fatwa, kitabu kinachoitwa Fatawa Lajna Daima, juzuu ya 10 ukurasa wa 100 mpaka 103, kwamba kamati kuu ya maulama wa Saudi Arabia wameona kwamba jambo hili si la kuleta mtafaruku baina ya watu, swala hili libakie kimya kama lilivyo, na kila nchi, kila dola, yani kila nchi ya Kiislamu iwe ina haki ya kuchagua kile ambacho inaona ile nchi katika rai hizo mbili zimeashiriwa hapo juu, kuzingatiwa ikhtilafu, kutozingatiwa. Kila nchi ya Kiislamu iwe ina haki ya kuchagua moja ya kauli hizo mbili. Je, nani achague? Wachague wale wafuasi wa kawaida, au mashekhe wa misikiti wachague hilo, au watoa mihadhara tu katika vyombo vya habari? La, biwasitati ulamaiha, wachague kauli, yani dola au nchi ichague kauli moja kupitia nani? Kupitia wale maulama wake, maulama. Na maulama hao unapata wapi? Kupitia ofisi ya mufti katika nchi, yani mufti wa nchi anakuwa na maulama wake vile vile ambao wamo katika ofisi yake, na yeye ndio rais wa maulama wale anakuwa. Kwa hivyo ofisi ya mufti katika nchi yoyote, na kupitia ile kamati ya maulama wa ofisi ile, na mufti ndio rais wa kamati hiyo ya ulama, kwa ndiye ndio mwenyekiti mkuu wa kamati ile. Wao ndio wanathibitisha sasa kwamba sisi kwa mitazamo ya kisheria tumeona kwamba kauli hii ndiyo sawa sawa, na hivi ndivyo wanafanya maulama na mamufti katika nchi zenye kuwa na watu wenye elimu. Tunafuata kauli ya mufti na jopo la maulama katika kila nchi kwa mujibu wa nchi yao ilivyo. Hiyo ndio fatwa ya kamati kuu ya maulama wa Makka. Sasa angalia hilo wanalofanya baadhi ya watu, kwamba yeye ni shekhe wa msikiti tu hivi katika kundi fulani, anatoa fatwa ya kukufurisha watu au kuwapotosha watu kwamba waliofunga wote siku hiyo ya kadhaa na kadhaa, kwa kuwa si tarehe ya Saudia, basi hao wote wamefanya dhulma. Nani kafanya dhulma? Kuliko ni yeye aliyetoa kauli ya kuwatia watu katika dhulma hali ya kuwa wako katika haki. Yeye ndio aliyefanya dhulma ya kuwatia watu katika dhulma pasi na kuwepo dhulma. Wamefuata haki, na ndio fatwa ya maulama wa Maka. Tena kamati kuu ya maulama wa Maka, si mtu mmoja, maulama wa Maka nzima, fatwa yao ndio hii inayotegemewa, kwamba watu wafuate kauli ya fatwa ya nchi ambayo wao wapo kupitia maulama wake. Na yeye anasema hivyo kwamba watu wanakuwa wanafanya makosa kufunga Jumatano, kwa Jumatano ni sikukuu, au kwa kuwa Jumatano ni sikukuu ya pili manake baada ile Idi. Wapi na wapi? Ikiwa Saudi Arabia Jumanne ni sikukuu yao taban, na iwe Jumatano ni sikukuu ya Tanzania na baadhi ya nchi ambazo zimefuata limwandamo katika nchi zao, na iwe. Kwa hivyo sisi watu wa Tanzania sikukuu yetu ni Jumatano, na hiyo ndiyo fatwa kwa mujibu wa nchi ilivyo na kwa mujibu wa sheria, na imethibitishwa na maulama wa nchi. Na hayo ndio maamuzi pia ambayo kamati kuu ya Saudi Arabia ilitoa mwongozo huo kwamba watu wafuate siku kuu yao ya Idi na kufunga kwao kwa mujibu wa fatwa ya maulama wa nchi. Kwa nini? Kwa sababu kila nchi ina mtazamo wake na ina maulama wake, hakuna kulazimishana katika hilo. Kwa hivyo naondosha watu hofu. Kuna watu wametiwa hofu kwamba akifunga siku ya Jumanne, siku ya Arafa, kwa maana siku ya mwezi 9 kwa si Tanzania huku, kwamba ameambiwa atafanya dhulma, na akifanya sikukuu siku ya pili itakuwa ni dhulma zaidi, dhulma mbili. Hapana, hapo hakuna dhulma mbili, hapo kuna kheri na fadhila mbili, hakuna dhulma. Dhulma inamrudia yule msemaji wa kauli hiyo aliyesema kwamba watu wataingia katika dhulma. Yeye ndiyo tayari ameshaingia katika dhulma, kwa sababu amesingizia mpaka maulama wa Maka, amewasingizia yale ambayo hayakuyasema, na kitabu kiko wazi, si kimoja tu, vitabu vingi sana. Nalitamani kwamba hii clip niitoe katika njia ya video moja kwa moja ili kuonesha wazi zaidi na vitabu kwa picha zake, lakini nimeonelea nitoe kwa njia ya audio kutokana na mazingira ambayo niko nayo katika majukumu ya kila siku katika masail amalia. Kwa hivyo watu waondoke hofu. Hakuna kwamba ukifunga Jumatano umefanya dhulma, hakuna kitu hicho. Hakuna kauli kwamba ukifunga Jumanne kwa kuwa ni sikukuu ya Saudia itakuwa umefanya dhulma. Hapana. Sikukuu ya Tanzania ni Jumatano. Kwa hivyo sisi Jumatano kufunga ndio itakuwa haifai kwa kuwa ni siku ya sikukuu. Na kama itazingatiwa kauli yake huyo msemaji huyo aliyekuwa amekosa uslubu wa kuzungumza na akawatia watu katika dhulma, basi ikiwa ni hivyo, basi na Saudia itaingia katika dhulma ikiwa watafanya vile vile kukiuka baadhi ya nchi nyingine, kwa sababu ziko nchi zinatangulia kabla ya Saudia kuona mwezi, na Saudia hawafuati nchi ile. Mbona hakuwatia katika dhulma watu wa Saudi Arabia, akawatia dhulma watu wa Tanzania tu kwa sababu ile ni Saudi Arabia? Haiwezekani. Kwa hivyo masala haya ni masala ya kielimu, si masala ya ushabiki. Rudi katika vitabu hivyo viwili au vitatu, ukiweza vinne, vitabu viko vingi sana. La tankhadi'u ayuha almuslimun bikalami haulai nnasi kalamuhum la yughni min alhaqi shay'an. Msidanganyike enyi Waislamu na maneno ya watu wa namna hii. Mitandaoni ikaenea kwamba hakuna kufuata isipokuwa nchi fulani. Maneno hayo si maneno sahihi. Kauli ya ikhtilafu ipo, lakini hakuna ijimai kwamba lazima watu wote wafuate siku ya mwezi 9 ya Maka. Kitu hicho hakipo, amekizusha yeye, na maulama wa Maka wamethibitisha wazi kwamba kila watu wafuate miandamo yao katika nchi, na hii ndiyo fatwa sahihi. Asikiuke maadili ya kutoa fatwa wakati yeye si mtu wa fatwa. Hakuna ilmu ya fatwa, ana elimu ya ushabiki na hamasa. Walhamasu biduni ilmin la yusawi shay'an, na hamasa bila elimu haiwi kitu chochote ile zaidi ya kuharibu watu fikra zao na mitazamo yao katika kufuata dini Allah subhanahu wa ta'ala. Jawabu hii nimeleta mukhtasar, nilitamani iwe kubwa zaidi kuliko hii, lakini hii ni mukhtasar. Alima man alima wa jahila man jahila, wallahu ta'ala waliyu tawfiq. Akhukum fillahi ta'ala al-Ustadh Sha'ban ibn Salim bin Hamud bin Hamd al-Battashi min Zanzibar. Ndugu yenu katika imani al-Ustadh Sha'ban ibn Salim bin Hamud al-Battashi kutoka Zanzibar, mjumbe wa Baraza la Ulama, ofisi ya Mufti Zanzibar, udhu Hayati Ulamai Maktab al-Mufti bi Zanzibar. Hii ndiyo kauli inayofanyiwa kazi katika sheria na hakuna kulazimishana. Wao wakifanya vile wafanye kwa hiari zao wenyewe, hawakatazwi na mtu, wafanye wao, lakini wasilazimishe watu wote wafuate wao na kuharibia ibada zao na fikra zao. Wafanye wao kwa rai zao na wengine wafuate rai zao kwa mujibu ambavyo kamati zimeeleza na maulama wameeleza. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.